Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Moja ya sakata ambalo lilikuwa linavuma kwa kasi sana katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki ni suala la kutekwa kwa Mariam Sarungi. Maria Sarungi huyu ni mwanaharakati kutoka hapa nchini Tanzania ambaye amejizolea umaarufu wake mkubwa sana kutokana na kukosoa na kutetea haki za binadamu. Mariam Sarungi alikuwa na ziara zake za kikazi pale mjini Nairobi au katika jiji la Nairobi nchini Kenya, na ndipo alipokutwa na watekaji wameweza kumteka pale jijini Nairobi. Kumekuwa na uvumi wa hapa na pale, huku wanasiasa na wanaharakati wakiweza kulikemea swala hili ambalo limeweza kutokea pale Nairobi, Kenya, la kutekwa kwa Mariam Sarungi. Hatimaye Mariam Sarungi ameweza kujitokeza hadharani kabisa na kuonesha umma kwamba tayari amesharejea uraiani na ameshaachiwa huru. Nataka nikusomee kile ambacho Mariam Sarungi ameweza kuandika kupitia katika akaunti yake ya mtandao wa X. Alianza kuandika hivi: Mungu ni mwema, nimepambana na nyinyi mmepambana. I'm now safe, many thanks to everyone and I will talk more tomorrow. Nawapenda sana. Kifupi akasema sasa nipo salama, nashukuru kila mmoja ambaye nashukuru kwa kila mmoja. Nitaongea mengi kesho, nawapenda sana. Nataka nisome comment mbili tatu ambazo Mariam Sarungi ambapo nataka nisome comment mbili tatu ambazo watu wameweza kushusha katika ukurasa rasmi wa Mariam Sarungi au Maria Sarungi. Wa kwanza hapa anaitwa Yoko anasema welcome back. Mwingine akasema pole sana. Mdude Nyagala akasema wacha nipige magoti nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mwingine akasema Mungu ni mwema sana, hawezi kuruhusu maovu yatendeke. Back strong my sister. Mwingine akasema we will not allow them mystery us while we are treating us. Sisi ni binadamu sio wanyama. Na mwingine akasema pia sisi tunapenda sana drop that. Mwingine akasema pole sana shangazi. Hayo ni baadhi tu ya maoni ambao wameweza kutoa katika ukurasa rasmi wa Mariam Shangazi, kwa sababu amekutwa na jambo ambalo sio la kawaida na watu wengi sana wameweza kusikitishwa na hichi ambacho ameweza kutendewa, kwa sababu kitendo cha kutekwa sio jambo ambalo ni la kiungwana, ni jambo ambalo linakeuka haki za binadamu. Lakini mwingine hapa namuona anasema pole sana Maria Sarungi, tunamshukuru Mungu kwa kukurejesha salama. Mwingine hapa anasema Mungu wetu ni mwema sana, sasa tuzidi kumshukuru sana, maana swala la kutekwa na kurudi ukiwa mzima wa afya ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu. Mwingine akasema Mungu ni mwema. Mwingine akasema glad you are safe. Mwingine akasema awesome now new sisi. Mwingine akasema we thank God you are safe and sound. Mwingine akasema stay safe. Mwingine akasema great news this is. Mwingine akasema be strong dada. Mwingine akasema we love you shangazi. Mwingine akasema pole sana shangazi na Mungu akutie nguvu. Mwingine akasema pole sana. Mwingine akasema pole shangazi, Mungu akutie nguvu. Mwingine akasema good to see you safe Maria. Mwingine akasema alhamdulillah. Mwingine akasema da shangazi, huwezi kukadiri furaha tulionayo baada ya simanzi kubwa tuliyokuwa nayo. Tumejaa na furaha sisi, tumejaa na furaha isiyo kifani kusikia na kukuona ujumbe wako kwamba hatimaye uko salama. Mwingine akasema itabidi East Africa tumekuja pamoja and kusimama kuteti kuangamiza utekaji nyara. Mwingine akasema Mwingine akasema pole sana. Mwingine akasema who had you. Mwingine akasema I will love you shangazi. Mwingine akasema amen, God is good. Mwingine akasema karibu dada, glad you are safe. Mwingine akasema hapa pole sana shangazi. Mwingine akasema very glad, very glad you are safe mama. Mwingine akasema asante, asante kwa taarifa Maria, mioyo yetu imepona. However, bado tunayo maumivu mioyoni iliyopondeka, si kwa sababu tunayo hofu, bali ni kwa sababu tumepigwa na butwa na mshtuko mkubwa wakati tunaendelea kufanya kila hatua za upatikanaji wako. Mwingine akasema salam salam, love you solidarity. Mwingine akasema congratulate au kulala nje. Mwingine akasema Mungu wa mbinguni ashukuriwe kwa uhai wako. Mwingine akasema welcome back. Mwingine akasema usiwahi kurudi Kenya tena, usirudi Kenya tena. Welcome back Sarungi. Mwingine akasema pole sana Maria. It is so unfortunate hii imetokea Kenya, Mungu azidi kukulinda. Mwingine akasema John anasema Mungu asifiwe, stay safe, never give up. Mwingine Banku anasema asante, asante sana kwa taarifa Maria, mioyo yetu imepona, however bado. Mwingine akasema lakini uko wapi? Ombi la Wakenya ni kwamba Raila usishinde au AU, twaomba hivyo hadi. Mwingine akasema this is how we live in Kenya. Mwingine akasema God is great. Mwingine akasema amen my sister, God is good. So ukiangalia comment hapa nyingi ni za Watanzania, wa Kenya pamoja na wa Uganda. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Ndio jukwaa pekee ambalo unaweza ukapata habari za kisiasa, michezo, pamoja na masuala ya kijamii. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Tukutane wakati ujao. Pia nakukumbusha kwa mara nyingine tena, unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore. Sina la ziada zaidi ya kusisitiza uweze kusubscribe. Tukutane wakati ujao. Bye bye.